Ya karibu tena kwenye Gumzo Updates. Si kitambo msanii wa kike kutoka Kenya Nadia Mukami alishinda the best female artist in East Africa na kuwapiku wasanii wakiwemo Zuchu, Nandy, Maua Sama, Fena Gitu, Nikita Kering, Azawi na Spice Diana. Msanii huyo ambaye ni mama wa mtoto mmoja aitwaye Kai na mke wa msanii Arrow Bwoy. Nadia pia ni mmiliki wa lebo ya Sevens Creative Hub na alisaini kijana mmoja kutoka pande za Mombasani known as Latino. Kwa wale ambao hawamjui Latino, huyu ni msanii aliyekuwa kwenye label ya Flick Media yake Kelechi Africana kabla ya kupatana na Nadia Mukami. Nadia alikuja kukiwakisha kwenye mitandao na kusema kuwa Arrow Bwoy hajamlipia mahari, kauli ambayo ilizua gumzo sana mitandaoni. Hiyo ilionekana kuwa kinaya sana kwa msanii mkubwa Arrow Bwoy kukosa kumlipia mahari mpenziwe, ilhali anaonekana kukaa maisha mazuri yenye pesa. Hii ilimpelekea Arrow Bwoy kudai shabiki zake wamchangie angalau pesa kidogo ili kumlipia mpenzi wake Nadia mahari. Vile vile Nadia leo pia amekiwakisha kwenye interview fulani na kusema kuwa yeye bado hajaolewa, yeye ni girlfriend tu, yeye hajakuwa mke rasmi wa Arrow Bwoy kwa kuwa hajamlipia mahari bado. In short, yeye bado ako soko licha kuwa na mtoto yeye na Arrow Bwoy, lakini bado hajakuwa mke rasmi. Ni watu wengi wameshangazwa na kauli yake, lakini yeye mwenyewe amesema hawezi ficha ukweli na bora Arrow Bwoy mwenyewe anaelewa, basi wenye kuongea waongee. Lakini pia kuacha kumsifia mpenzi wake kwa kusema amekuwa baba bora kwa mwanawe, hakuna siku amekosa, na pia kuna mipango ya harusi hivi karibuni. Japo amesema harusi ilikuwa ikuwe mwaka huu Februari, lakini mipango haikuenda vile inafaa. Kwa hiyo bado tunangoja harusi. So subscribe, like, comment and share this video so as you get the latest news wakati wote tunapopost.